Yaani walikuwa walevi, hasa mlevi katika kitabu cha Mungu. Nyewe vipi? Yaani mlevi katika kitabu cha Mungu mwovu? Nani kawaambia Waislamu? Ndio maana kuna andiko kwenye Qur'an. Hao kwa sababu walikuwa walevi, wakafagilia pombe wapi? 47:15 Qur'an.
47:15 Al-Karim.
Wakafagilia pombe, walikuwa walevi, masahaba wa Muhammad.
47:15 nitasoma.
Inasemaje?
Mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu wa Kiislamu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito na mito na mito ya ulevi,
Itakuwaje? Aha. Ndio. Iye. Ipi? Hai.
tena yenye ladha kwa wanywao.
Inatosha. Yaani Waislamu kule peponi kwao walikuwa mapelege tubwi kwenye mto wa pombe. Sasa tujui kama Wakangala ama Wakomoni hatujui, lakini pombe peponi kwa Waislamu. Sababu wao walikuwa ni walevi. Mbona maneno? Sasa tuangalie haya maneno ya Qur'an ya nani? Nenda 378 Qur'an.
378 Al-Karim. 378 Al-Karim kwa wale wanaoandika.
Je, ya Mungu haya?
378 nasema, na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao.
Aha.
Hayo ni kwa sababu hayo kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Na wanasema haya, wanasema haya, haya,
Wasema nini? Yapo onyesha. Yapo onyesha.
na wanasema haya, wanasema haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yaani Qur'an. Bali ndio.
Na wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo, hali wanajua kwamba huo ni uongo.
Uongo. Qur'an sio ya Mungu. Huu ni uongo tu, sio ya Mungu haya. Na sasa tuangalie kama sio ya Mungu ni ya nani? Nenda Qur'an 74:24 Qur'an. Ya nani haya?
74:94,
74:24. Kama sio ya Mungu ni ya nani? 74:24 Qur'an. 24.
74:24, 74:24 nitasoma.
Ndio. Kama si ya Mungu ni ya nani? 74:24 Qur'an.
Haya, 74:24 ninasoma.
Inasemaje?
Na akasema, hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Yaani Qur'an. Haleluya Kristo. Ndio, huu ni uchawi. Muhammad kaja na uchawi ambao ni Qur'an. Iko wazi. Haya, Allah anasema hayakuwa haya ndio Nabii Muhammad, ila ni uchawi alionukuu kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani huko. Huu ni uchawi. Sio ya Mungu hii jamani. Qur'an sio ya Mungu hata kidogo. Kwa hiyo kwanza leo Waislamu enendeni kuifuata Biblia kwa ndicho kitabu cha Mungu wa kweli, sio Qur'an ambayo ni uchawi. Haina sababu kufuata Qur'an. Huu ni uchawi tu, lakini Biblia ndicho kitabu cha Mungu wa kweli. Nenda Ufunuo 22:16.
Ufunuo wa Yohana 22:19 kwa wale wanaoandika.
Anza 18.
22:18 nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Kipi onyesha kipi?
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Yaani Biblia.
Mtu yoyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Ndio. Ndio.
Na mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima.
Yaani Biblia. Unaona maneno haya? Kwa hiyo huu ni muhuri Waislamu. Kitabu kinasema usiongeze wala usipunguze kwa kitabu cha Biblia, sababu hayo ni maneno ya Mungu, hataki. Kwa hiyo uje baadaye ukatae maneno hayo ili upate mapigo mbele za Mungu. Yesu usiongeze wala usipunguze. Hii ndio Biblia bwana, kitabu cha Mungu. Nashukuru Waislamu wameelewa kwa Biblia kitabu cha Mungu. Ndio maana kwa kimya wasema cha Mungu Biblia. Lakini Qur'ani ni uchawi tu. Hii iko wazi. Na bwana, kwa hiyo nashukuru. Kwa hiyo Waislamu na maimamu na mashehe, kama mwalimu wenu amethibitisha kwamba Torati wanaiamini, Injili wanaiamini na Zaburi. Sasa hiyo mkusanyiko huo ndio Biblia.
Muda wako
Waislamu takbiri. Kimya. Haleluya.
Amen. Message sent.
Naam. Wakristo, haleluya! Huyo ni mwinjilisti Gaspar mwana wa Francis, mchungaji mtarajiwa wa msikiti wa Makangalawe. Kamaliza kupeleka ujumbe, kaenda ndani ya muda wake.
Kwa kuwa wenye viti haturuhusiwi kusherehesha chochote katika habari ya mada, na mkabidhi moja kwa moja mwenyekiti mwenza ili amlete mwadhiri dakika 10 za kusummarize. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Kiislamu, mada tunayojadili hapa ni Qur'ani na Biblia, kipi kitabu cha Mungu? Ustazi Maulana, na kuomba uje usummarize kwa dakika 10 ili kuweka mazingira safi. Na baada ya hapo inshallah tutawakabidhi maiki wa Kristo wasummarize kwa dakika 10. Baada ya hapo maswali na majibu. Na narudia tena, swali ndani ya mada. Kama huwezi kwa kweli leo mtapiga kelele sana, lakini hapa habebwi mtu wala hapendwi mtu, ni Mungu na mtume.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu kafatan linnas bitabshiri wal indar wa ala alihi al-atqiya al-abrar wa ashabihi al-asfiya al-akhyar, amma ba'd. Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuislamu, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kupata fursa hii kwa kipindi cha kumalizia masomo yetu kwa upande wetu, na sina budi kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad. Waislamu, mimi nadhani kwamba Waislamu ni wasikivu, na unaposikia Muislamu ni yule ambaye anaosikiliza kitu kisha akakichuja akapata majibu. Mimi nina dakika 10 tu, na sipendi kutumia dakika 10 hizi vibaya. Hapa ni kama penati, na penati huwa haikabwi. Kuna hoja nyingi tumezisikia za maajabu ajabu, lakini sina budi atakazoniwezesha Mwenyezi Mungu nitazizungumzia na kuthibitisha Uislamu wetu kwa mujibu wa hii mada ya leo. Waislamu, kwanza kabisa napenda kusema hadharan, na kwa sababu yupo mtu atakayekuja badala yangu, nasema nadiriki kusema kwa wazi, katika sura 114 katika juzuu 30 hakuna hata aya moja ambaye Allah anatamka neno Biblia. Mkishashangilia alafu kwa sababu mmenielewa mnakaa kimya ili nipate nguvu vizuri kukuelimisheni sawa sawa. Narudia tena, si kwamba najaribu. Katika Qur'ani sura 114 juzuu 30 natamka ikiwa ni wataalamu wa Qur'ani, hakuna aya moja ambayo ndani ya aya hiyo Allah au Muhammad anatamka neno Biblia. Mara ya pili hiyo. Kwa nini natamka haya? Natamka haya kwa ajili ya kufuta kwamba imesemekana kwamba katika sura ya 29 aya 47 msemaji alisema Allah anaitambua Biblia, inakuwaje Waislamu? Sasa hapa ni kiwango, si makelele. Kwanza tabidi tuangalie unaposema Qur'ani ni nini? Ndo elimu tunapeleka shule kwanza. Wakristo wananielewa vizuri sana, na mbarikiwa kwa kuwa mnanielewa, baadaye mtamalizia kusilimu. Unaposema kuhivi Qur'ani kuna chapter and verse, kuna sura na aya, na Qur'ani ni yale maneno ambayo yaliyotoka katika kinywa cha Mungu yakapitia kwa Mtume Muhammad, wanadamu wakayaona. Hii ndio Qur'ani. Na Qur'ani ni maneno yaliyotoka kulia kuelekea wapi? Kushoto. Sasa ndugu zetu wa Kristo kila siku walikuwa wanasema na huwa wanakataa, na shangaa leo hawa sijui imekuwaje, masikini ya Mungu, lakini ndivyo Kristo. Sasa napenda kuwafahamisha watu katika sura ile aliyokuwa ameitoa. Kwanza nawafahamisha watu wapate elimu. Nitaleta misahafu miwili. Ndani ya misahafu miwili hii tutaangalia neno lililokuwa limetajwa Biblia ni neno liliotoka katika kinywa cha Mungu au neno la mwandishi, watu wapate kujua.
Naomba tafsiri moja ya Farsi. Hapa tunapeleka shule ili akija asiseme Allah kasema, ili ajue nani kasema. Na huyu aliyotamka neno Biblia kalipata wapi, na Waislamu tumepewa tahadhari gani katika sura aliyotoa? Soma hiyo, soma 49, soma Farsi. Alafu hiyo Ali Baruani tutasoma baadaye. Ali Muhsin Baruani tutasoma baadaye. Soma Farsi 29:47. Tuwapeleke shule alafu tufute uchafu mwingine uchafuliwa mwanzo nyuma. Fanya haraka haraka, dakika 10 si nyingi.
Naam.
Inasemaje?
29:47
Yaani hapa misafu yoyote, hata mkija na Washia, mkija wa Ahmadia, sisi sote tunazo, tunaangalia mnatoka vipi na sasa tunatoka kwa mtindo huo huo.
Inasema na namna hivi tumekuteremshia kitabu hiki cha Qur'ani.
Ndio. Angalia hii tafsiri, angalia misafu miwili alafu tunafundishana vitu, si makelele. Endelea.
Basi wale tuliowapa kitabu kabla ya hiki,
Unaona wale tuliowapa kitabu, kuna watu walipewa kitabu kabla ya hii Qur'ani.
kama Taurati
Unaona Farisi anasema huyo alipewa Taurati na Injili.
na Injili, wanakiamini hiki kitabu ulichoteremshiwa.
Subiri, unaona maneno? Angalia elimu tunakupeni. Farisi anasema si Biblia, bali alipewa Taurati na alipewa Injili. Injili na Biblia ni vitu viwili tofauti kama bangi na polisi. Wakristo wamenielewa. Takbir.
Allahu Akbar.
Yaani Wakristo wananielewa vizuri, kumbe Injili na Taurati ni vitu, yani Biblia na Injili ni vitu viwili tofauti. Sasa endelea tena.
Kwani hakipingani na hivyo walivyoteremshiwa
Unaona maneno? Kwa hiyo angalia kama kweli Wakristo wanakubali kwamba kwa mujibu wa Sheikh Baruani kwamba ile Biblia ndiyo ya kwao, wanasema hivi, wale wanaoiamini hiyo Biblia basi wao sharti yake wanaiamini kitabu gani?
Qur'an.
Qur'ani. Swali la kitoto linakuja, kama kweli Baruani mnaamini kwamba kweli Qur'ani imetaja Biblia, Biblia inasema ninyi Wakristo mnatakiwa muamini Qur'ani. Swali sasa ni Wakristo, ili Baruani kasema kweli mnaamini Qur'ani? Kimya. Takbir. Sasa mnashangiliaje kitu wakati kikusaidieni ni Wakristo? Yaani namna hii ndio tutaacha Uislamu tuingie kwenye Ukristo. Endelea.
Na Waarabu wasiokuwa na kitabu chochote wako wanaokiamini.
Ndio. Na Waarabu walikuwa hawajapewa kitabu, wako wanakiamini. Kwa